Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Asemahle Wellem, bondia kutoka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tetesi zilikuwa zimezungumzwa na mambo mengi sana tukawa tumeyashuhudia, hususan Hassan Mwakinyo mwenyewe kukubali kucheza na Asemahle Wellem baada ya Asemahle Wellem kupata matokeo mazuri dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, lakini pia kupata matokeo ya sare dhidi ya Mtanzania Selemani Kidunda. Sasa tetesi zikawa nyingi, hatimaye hata yeye mwenyewe pia Asemahle Wellem akawa amependa kucheza na Hassan Mwakinyo. Sasa tangazo la Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka nchini Ghana kwenye kutetea ubingwa wake wa WBO Africa, Asemahle Wellem hakukaa kimya baada ya kuona tangazo hilo na uzinduzi wa kuelekea kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo. Yeye kwa upande wake ameweza kusema kwamba Hassan Mwakinyo asiogope mabondia wazuri kwa sababu bondia bora anapigana na bondia bora. Kwa hiyo sasa ujumbe ambao ameweza kuuandika ndio umezua mjadala mkubwa, kila mmoja akizungumza maneno yake. Wengine wanasema bondia Asemahle Wellem ameona namna ambavyo Hassan Mwakinyo amekuwa na tuhuma mbalimbali za kuweza kuchagua mabondia ambao hawana uwezo mkubwa, lakini pia wengine wanasema Asemahle Wellem anataka kiki baada ya kuona Hassan Mwakinyo anaenda kutetea ubingwa wa WBO Africa. Alitamani yeye ndio awe mpinzani wa Hassan Mwakinyo ili aweze kuchezea ubingwa mkubwa kama huu ambao Hassan Mwakinyo umemweka kwenye ramani nzuri ya mchezo wa masumbwi. Lakini pia wengine wamekuja kumshushua Asemahle Wellem, wanasema kwa ubora gani wa Asemahle Wellem aliyokuwa nao zaidi ya ubora wa Hassan Mwakinyo. Lakini pia wengine wanamhoji Asemahle Wellem, je, anamfahamu vizuri Patrick Allotey huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo? Anazijua rekodi zake au anazungumza tu kwa sababu yeye ana shauku ya kucheza na Hassan Mwakinyo? Sawa. Bondia Asemahle Wellem baada ya kumaliza pambano lake dhidi ya Selemani Kidunda, pambano ambalo lilitoka sare, Hassan Mwakinyo alikuwepo ukumbini pale ya kushuhudia lile pambano na akasema kwamba huyu Msaus ana kitu kiasi kwamba hakuna bondia mwingine ambaye anaweza akamdhibiti kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania zaidi yake yeye Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwenye mahojiano hivi karibuni tumeweza kumshuhudia Asemahle Wellem naye akiweka wazi mahaba yake ya kutaka kucheza na Hassan Mwakinyo, huku akijinadi kusema kwamba anamtaka Hassan Mwakinyo. Kwenye tangazo ambalo lilikuwa limewekwa, Hassan Mwakinyo akitangaza pambano lake kuelekea Mei 31 mwaka huu 2024 kwenye kutetea ubingwa wake wa WBO, Asemahle Wellem akaja kama mtu wa kucomment akasema kwamba tell him to not dag the best, must fight the best, na akaweka hashtag ya kusema namtaka Mwakinyo. Hii tafsiri yake ni kwamba wale walisema kwamba mwambieni asiepuke mabondia bora, bondia bora anapigana na bondia bora, namtaka Mwakinyo. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikiandika Asemahle Wellem. Sasa kwenye hiki ambacho amekiandika Asemahle Wellem, wengine wamekuja kumpa onyo, lakini pia wengine wamekuja kumwambia kwamba asubiri Hassan Mwakinyo aweze kumaliza pambano lake la WBO Africa, alafu ndio sasa kuwe kuna mipango ya yeye kupigana na Hassan Mwakinyo, na wanaamini ya kwamba Hassan Mwakinyo anaweza kupata matokeo ya ushindi endapo atakuja kukutana na Asemahle Wellem. Lakini pia wengine wanaamini ya kwamba Asemahle Wellem anaweza akamtwanga Hassan Mwakinyo. Hili pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Asemahle Wellem kila mmoja anaweza lisubiri kwa hamu, lakini pia tuweza kuona shauku ya mabondia wote wawili wakitaka kuzichapa ulingoni. Tuone sasa kama itawezekana au la. Wakati huo Asemahle Wellem anamtaka Hassan Mwakinyo akiwa analinga baada ya kuja katika ardhi ya Tanzania kuweza kupata matokeo, tokeo moja la ushindi, lakini tokeo lingine la matumaini. Tunakumbuka mwaka 2023 ilikuwa mwezi wa 7, wakati amekuja katika ardhi ya Tanzania alipelekwa kule Mwanza kwenye ukumbi wa Malaika Hotel na akakutana na bondia Mtanzania Twaha Kasim Kiduku. Kwenye lile pambano alikuwa anawania ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental kwenye Super Middle, nazungumzia WBF ambayo ilikuwa unamilikiwa na Twaha Kasim Kiduku. Wakati huo Twaha Kasim Kiduku alikuwa na kibarua cha kutetea, na mwisho wa siku matokeo akawa ametoka, Twaha Kasim Kiduku akawa amepoteza lile pambano na Asemahle Wellem akawa ameshinda ubingwa wa WBF. Baada ya hapo akarudi tena mwaka huu 2024 kucheza na Jini Makata, nusu mtu nusu jini, Selemani Kidunda, pambano ambalo lilipigwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam kwenye ubingwa wa WBF, na tukawa tumeshuhudia matokeo ya sare, Huku kila mmoja akiwa hoi bin taban kwenye pambano ambalo lilipigwa kwa ufundi na ustadi kweli kweli. Yes, sasa kuja katika ardhi ya Tanzania kwenye haya mapambano mawili ndio sasa Wellem anapata kiburi cha kuweza kucheza na Champions one time Hassan Mwakinyo, huku akijivunia kuwa na rekodi ya kuwa na jumla mapambano 8 akiwa ameshinda 7, hajapoteza hata moja na kutoa sare pambano moja. Yuko division ya Super Middle akiwa na hadhi ya nyota 2.5, wakati huo kidunia akishika nafasi ya 54 kati ya mabondia 1503 pale South Africa kwenye Super Middle. Yeye Asemahle Wellem anashika nafasi ya kwanza. Yes, amemchokoza Hassan Mwakinyo kwa kusema kwamba asichague mabondia dhaifu, achague mabondia bora, kwa sababu bora anapigana na bora mwenzie. Kwa hiyo amemheshimu Hassan Mwakinyo kwa kuona ni bondia bora, na yeye pia amejiingiza kuwa bondia bora. Kwa hiyo ni heri wakakutana Hassan Mwakinyo na yeye Asemahle Wellem, na sio kwenda kwa Patrick Allotey. Kwa hiyo sasa mjadala wa hii kauli ya Asemahle Wellem, watu wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakimuonya kusema kwamba asijione kuja kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania akajiona ndio bora zaidi kuliko Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo yuko juu zaidi yake. Lakini pia wengine wanasema kwamba aje tu kucheza na Hassan Mwakinyo kwa sababu Hassan Mwakinyo huenda hapati wapinzani sahihi licha ya kufanya vizuri na kupata mafanikio kwenye mchezo wa masumbwi. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kutokana na kauli ambayo ameitoa Asemahle Wellem kwa Hassan Mwakinyo akielekea kwenye pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO Africa dhidi ya bondia kutoka pale nchini Ghana, Patrick Allotey? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.